Kama mlima huwezi panda ukiwa China,
Bana, siku ya jana ilikuwa Sabasaba na kila mmoja alishuhudia mengi sana ambayo yalijiri kwenye uwanja wa Sabasaba, kila mmoja akiruka kivyake, lakini show nzima ya ndugu yetu Mbosso ilikuwa nzuri kweli kweli, na kila mmoja aliona kitu ambacho kilifanyika. Yamkini pia unatamani kujua vingi sana kuhusiana na swala hili, jinsi ambavyo linazidi kwenda. Yamkini Mbosso amekuwa msanii wa kwanza kutoka WCB na kuleta kitu kipya sana mtaani, kwa sababu albamu yake pia imezidi kwenda viral kila siku, na ukitazama wasanii wengi sana wameitumia pia kuvuka, lakini Aviola imezidi kwenda mitaa mbalimbali ya hapa Tanzania kulingana na kazi ambayo anaweza kuifanya. Tunaweza kumpongeza sana kwa kitu ambacho anaweza kukifanya kulingana na jinsi ambavyo uwezo wake upo. Unaweza kujiuliza mengi kuhusiana na yeye, lakini tunajua kabisa mpaka sasa hivi uhusiano ni mzuri na ndugu yetu Diamond Platnumz. Ikumbukwe kuwa ushindani mkubwa sana ambao unazidi kuendelea. Watu wengi baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz kutoa nyimbo mbili, wakati Mbosso naye pia anatambulisha EP yake au albamu yake pia, watu wengi walisema kuwa Diamond pia anazidi kumziba ndugu yetu Mbosso asionekane, lakini sasa hivi unaweza kusema kuwa nyota yako kama ni ya kuonekana inaonekana, wala hakuna tatizo la aina yoyote. Ni wewe tu kuwa na wasiwasi mkubwa na kuonyesha kuona off, lakini yamkini pia unaweza kushirikiana na yeye kuhakikisha kuwa mambo yanazidi kuwa poa kabisa. Lakini ndani ya Zoa TV tunajua kabisa kuwa unatamani kuona na kuona vibe jinsi ambavyo ilipo, kama jinsi ambavyo unatazama video zako hapo, mambo jinsi ni fire, mambo jinsi ni moto. Sasa huyu ni msanii baada ya kumtoa Rayvanny, nadhani kuwa yeye ndo amefuata kutoka, na ukitazama uwezo wake pia umezidi kuonekana kuwa bado yupo kama yuko fulani hivi WCB, kwa sababu mapokezi yake bado yanaendelea fresh, na ndio maana wakasema ukiaga pale ambapo unatoka inaweza kuwa baraka kwa upande wako na kuhakikisha kuwa maisha yako yanazidi kuwa na baraka. Hicho ndio kitu ndugu yetu ameweza kutufundisha kwenye maisha. Hiyo ni fundisho la rasmi ambazo unaweza kulichukua na ukaishi nalo kwenye mitaa mbalimbali, ukaambia watu bana, kuna hichi na hichi unaweza kujifunza kupitia kwa ndugu yetu Mbosso, ukahakikisha kwa mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Ndani ya Zoa TV tutazidi kuhakikisha kwa tunakusogezea show nyingine kali nyingi tu ambazo zinajiri na ufahamu kipi ambacho kinaendelea. Yamkini unatamani kujua, mimi nitakujuza hapa ndani ya Zoa TV kuhakikisha kwa mambo yote yanazidi kuwa fire kabisa kabisa. Ondoa shaka kwa hilo, endelea kuwa mwanafamilia, tutazidi kujenga familia yenye power. E bwana, endelea kuenjoy mdogo mdogo na maisha mengine yazidi kuwa fresh.